Tunashukuru Mwenyezi Mungu tena kwa somo letu tunaendelea na somo ya homiletics, na sehemu yetu tuliweka katika sehemu tatu kubwa.
Lakini
Sehemu ya kwanza tulisema tunaongelea kuhusu neno homiletics, maana yake. Sehemu ya pili tukasema tunaongelea kuhusu aina saba
wewe kusikie wasikusikie.
ya mafundisho ya mahubiri ama mafundisho, na sehemu ya mwisho tutaongelea kuhusu mhubiri. Na bila kuchelewa, sitaki kurudilia mambo mingi, tayari tumeona homiletics maana yake nini, na tuko pointi yetu ya pili tuko naimalizia leo, na tuingie mwanzo, nafikiri hata mwanzo ya pointi ya tatu, na tunaweza kuimalizia siku ijayo. Tukisema kuna aina saba ya mafundisho au ya mahubiri, tumeona tayari aina tano, na leo tunataka kuingia aina ya sita mara moja ya mahubiri, na hiyo mahubiri tunaita analytic. Mahubiri analytic maana yake nini? Tutajaribu
Tunakwenda
ni mahubiri ya kuchambua kila kitu. Kwa hiyo mahubiri, nasema aina ya sita ya mahubiri au aina ya sita ya mafundisho inaitwa mafundisho ya kuchambua, analytic. Na nitajaribu tuone namna moja aina ya sita ya mafundisho ya kuchambua. Tutachukua kitabu ya Waamuzi sura yake ya 6 mstari wake wa kwanza hata mpaka wa pili. Na sasa tunataka kuongelea aina ya sita ya mahubiri, mahubiri ya kuchambua, analytic. Tutasoma katika kitabu ya Waamuzi sura ya 6 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili, au Judges chapter 6 verse 1 to 2, Juges chapitre 6 verset 1 jusqu'à 2. Biblia inasema katika kitabu ya Waamuzi sura ya 6 mlango wake wa kwanza mpaka wa pili. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Madiani kwa muda wa miaka 7. Mkono wa Madiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana Israeli wajifanyia haya mashimo yaliyomo mlimani, nao mapango na hizo ngome. Nasema nataka kufundisha kuongelea kuhusu aina ya sita ya mahubiri ama ya mafundisho. Na aina ya sita ya mahubiri ya mafundisho inaitwa mahubiri ya kuchambua, analytic. Kila kitu kinachambuliwa, kuchambuliwa, kuchambuliwa. Mahali tumetoka kusoma katika kitabu ya Waamuzi sura yake ya 6 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya tena dhambi, maovu mbele ya Bwana. Ukisoma hii andiko haraka haraka unaweza kuipita na pasipo kupata kitu, na pasipo kupata mafundisho, na pasipo kupata kitu very deep inaweza kusaidia maisha yako. Tukijaribu kuangalia hapa, Biblia inasema wana wa Israeli, kwa taifa nzima ya Israeli, kwa muda moja, kwa wakati moja, kwa dakika moja, wote wakafanya dhambi. Iko impossible kibinadamu, hata tu kwa familia moja watu wote hawawezi kufanya dhambi kwa wakati mmoja. Kuna huyo amekosea, kwa hiyo mko sawa. Kuna huyo amekosea leo, mwingine anakosea kesho. Lakini hapa Biblia inasema wana wote taifa nzima, na wenyewe walikuwa capital city, walikuwa mjini, walikuwa vijijini, walikuwa mashambani, wote wakafanya dhambi yaliyo maovu mbele ya Bwana. Na kwa sababu walifanya maovu, Mungu akawatia kwa mikono ya Midiani.
Na Midiani kawatesa kwa miaka 7. Walikuwa wanalima, wanapanda, wanapalilia, lakini wakati wa mavuno Midiani anakuja kubeba mali yao yote. Kwa hiyo wakajipata miaka 7 wako maskini, sio kwa sababu hawafanyi kazi, kazi wanatumika, sio kwamba wafanye na bidii, wanatumika na bidii. Namba 3, sio kwamba wanafanya hiyo kazi mahali Mungu hapaki, wanaifanya kwa nchi waliahidiwa asali na maziwa, nchi ya Kanaani. Lakini kwa sababu walifanya tena maovu wote, kuanzia baba, mama, watoto, vijukuu, wote walifanya maovu, maisha yao ikawa na shida. Sasa ukisoma haraka huoni kitu, ukisoma haraka upate kitu ya kufundisha mtu. Lakini Dr. Frank anaweza kuwa na maswali karibu 3 kusudi nianze kupata kitu. Kibinadamu, swali ya kwanza nakuwa najua kila mtu anafanya makosa kwa wakati wake. Baba anaweza kukosea, saa zingine mama akukosea. Mama anaweza kukosea, saa zingine watoto wakukosea. Mtoto mmoja anaweza kukosea, lakini si watoto wote watakosea kwa wakati mmoja. Sasa vipi hawa Waisraeli nchi nzima, kuanzia wa chini mpaka wa juu, waliye mjini mpaka aliye kijijini, mfalme mpaka raia wa mwisho, wote wakafanya dhambi kwa wakati mmoja? Na kwa sababu walitenda yaliyo maovu machoni pa Bwana, Mungu akawatupa katika mikono ya Midiani kwa miaka 7. Wanalima, wanapanda, wanapalilia, mavuno yanatoka vizuri, isipokuwa kitu moja wao hawakuwa wanapata, hawakuwa wanakula matunda ya mavuno ya kazi yao. Jeshi ya Madiani ilikuwa inakuja kuvuna yote, wanabaki maskini. Sasa swali yangu ya kwanza nataka kujiuliza ni wakati gani watu wote kwa wakati mmoja wanaweza kufanya dhambi? Kitu ya kwanza, ni kweli watu wote wanaweza kufanya dhambi kwa wakati mmoja? Hiyo ni swali. Swali ya pili, na nini kama ni kweli kuna wakati watu wanaweza kufanya dhambi kwa pamoja, ni dhambi ya aina gani hiyo watu wote wanaifanya kwa wakati mmoja? Hiyo na swali ya pili. Swali ya tatu, na dhambi ya aina hiyo inatibiwa kwa njia gani na namna gani? Kwa sababu tunajua dhambi ni ya mtu binafsi. Ninasengenya peke yangu, mimi nazini peke yangu, mimi nasema uongo peke yangu, mimi nakunywa pombe peke yangu. Lakini hapa haiko dhambi ya mtu binafsi. Waisraeli, wana wa Israeli wote wakatenda yaliyo maovu machoni pa Bwana. Sasa ukianza kusoma hivyo polepole ndio utajikuta unataka kuchambua ni aina gani ya dhambi, ni dhambi ya namna gani, na ni wakati gani watu wote, familia yote inaweza kuwa na dhambi kwa wakati mmoja. Ni wakati gani mji wote inaweza kuwa na dhambi kwa wakati mmoja? Wakati gani nchi nzima inaweza kuwa na dhambi kwa wakati mmoja, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, kuanzia yule anaenda kanisani na yule asiende kanisani, wote mnaweza kujikuta wakati mmoja mnatenda yaliyo maovu. Sasa ukishuka pale chini, kwa sababu wote walifanya dhambi, wote walikuwa wanalima, wote walikuwa wanapanda, wote walikuwa wanapalilia, na wote hawakuwa wanavuna. Na ukiendelea pale chini, kwa sababu waliteseka miaka 7 na umaskini, Madiani anakuya kuvuna kila kitu chao, wanatesekea kwa nchi ya ahadi. Mungu aliwaambia mtatoka Misri mwende katika nchi imejaa asali na maziwa. Lakini katika hiyo nchi ya asali na maziwa ndio wanajikuta wao wanateseka, wanaishi shida, wanaishi mateso. Na hivyo ndio Wakristo kisha kuokoka, tulikuwa tunaambia tukiokoka maisha itakuwa mzuri, lakini kisha kuokoka ndio Wakristo wengi wanateseka, wanaishi maisha ya shida, wanaishi maisha ya tabu.
Hata maneno ya Mungu inakuwa kama historia si kweli. Kwa sababu kama maneno ya Mungu inahitaji kuwa kweli, inahitaji tufanane na baba yetu. Na baba yetu ana jina 32. Moja ya jina yake fedha na dhahabu, yote ni mali yake. Na kama baba ni tajiri, lazima mara moja mtoto naye ni tajiri, kwa sababu mtoto ni mrithi wa mali ya baba yake. Lakini makanisa yetu ya kiroho tunafanana na baba yetu kwa kitu moja, ni lugha. Rashaka baba, raba baba, raba baba. Lakini kando na hiyo, ukija kujaribu kuangalia maisha yetu ingine yote haifanani na baba yetu. Sasa tunaanza kujiuliza. Ndio nakuta hata wengine kabla ya kuokoka alikuwa na maisha mazuri, lakini kisha kuokoka ndio mambo ikaja shida. Sasa ni dhambi gani hawa walipoteseka hivyo? Biblia inasema ukishuka mstari wa 7, Israeli ikamlilia Mungu kwa sababu ya Madiani. Kwa hiyo kwao matatizo yao, shida yao ya kuteseka, waliona Madiani vile alikuwa anakuja na jeshi kubwa, anavuna mali yao yote, anabeba kila kitu, wanajificha kwa mapango. Mwisho wa siku wanabaki hawana kitu, hawatimize ile maandiko ya Kumbukumbu ya Torati 28:12. Sasa tutakula matunda ya kazi ya mikono yetu. Wao wanafanya kazi lakini hawawezi kula matunda ya kazi yao. Na kuna watu wengi wanafanya kazi lakini hawezi kuonyesha matokeo. Anapata mshahara lakini hata kwambia hiyo pesa imekufa kwa njia gani, imeisha kwa njia gani, imepotea namna gani. Kuna watu wana bidii, wanakimbia hapa na hapa, wanafanya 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 hii. Nakumbuka nilipokuwa Marekani mwaka juzi, kulikuwa marafiki wale walikuwa kuniangalia, walikuwa wanatumika sehemu tatu, anakimbia hapa anatumika, anakimbia hapa anatumika, kimbia hapa anatumika, sehemu tatu. Lakini mwisho ya siku nishangaa wanakuja kwa hoteli wakiniomba mimi pesa, hawana hela. Na sasa mnapokea, unapata hapo, unapata hapo, unapata hapo, unapata. Sasa hiyo hela yote inaenda wapi? Kwa hiyo wanafanya kazi lakini hawakule matunda ya kazi ya mikono yao. Na Waisraeli walikuwa kwa nchi ya ahadi hiyo, waliwaambia watakula asali na maziwa. Na walipofika kwa hiyo nchi walijua kabisa hawakuwa wajinga kama Wakristo wengi wa Kipentekoste. Wakristo mingi wa makanisa ya kiroho wanapenda kila kitu ipate kwa maombi. Haikosa pesa, baba shusha, baba tena. Lakini Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Na walipofika katika nchi ya ahadi wakaanza kufanya kazi. Tena wanaifanya na bidii, tena wanaifanya na utaalamu mkubwa, na mazao ikatoka vizuri. Lakini wakati wa mavuno ndo adui akaja kwa miaka 7. Na kwa Waisraeli adui alikuwa Midiani. Na Biblia sasa walipomlilia Mungu kwa sababu ya Midiani, mwambia Bwana, wewe ndio ulitutoa Misri na ukatuahidi tutapofika katika hii nchi sisi tutakula asali na maziwa. Tumefika kwa hii nchi, hatukuwa wajinga, hatukufunga mikono, tumeanza kufanya kazi, kazi ya kwanza, kazi ya pili, ya tatu. Lakini shida, mazao inapotokea ndio adui anakuja kubeba kila kitu. Na walipomlilia Mungu, uzuri wa Mungu, hata ukifanya miaka 10 au kumwita, siku utaamua kumwita atakuitikia. Na walipomlilia Mungu, Mungu akatuma nabii. Ndio hiyo story iko pale kuanzia mwanzo mpaka 26, sura ya kwanza mpaka sura ya 26. Niko nataka kuongea mahubiri ya kuchambua kila kitu, kila neno, kila jambo ilikuwa na maana gani, inataka kumaanisha nini, inataka kusema nini, kwa nini na nini hivi, kwa sababu gani na hii na hii. Usiruke kitu yenye hujaelewa. Kaa chini kutaka kwa nini imeongelewa hivi, kwa nini imetamkwa hivyo. Biblia inasema walipomlilia Mungu, hiyo 6, 7, 8, walipomlilia Mungu kwa sababu ya Madiani. Inaweza kuwezekana unaona kutokuendelea kwako ni kutokana na kazi uko nayo.
Inaweza kuwezekana maisha yako mzuri unafikiri kutokana na ndoa, unalia kwa sababu ya mume wako, unalia kwa sababu ya mke wako, unalia kwa sababu ya biashara yako haiendi sawa. Hiyo ndio unaona na Waisraeli walilia kwa sababu ya Madiani. Na nakwambia saa zingine sio mume wako shida, saa zingine sio mke wako shida, saa zingine hiyo kazi sio shida, kwa sababu chochote wewe unalia nacho, wengine wanacheka nacho. Unaweza kulia na ndoa, kuna watu wanacheka na ndoa. Unaweza kulia na utumishi, kuna watu wanacheka na utumishi. Nilienda Netherlands na nilihudhuria, tulialikwa kwa mkutano ya mhubiri mmoja, tulialikwa watu 8,000. Yeye ndio ametulipia tiketi ya ndege, na yeye ni mhubiri kama sisi. Yeye ndio anatulipia hoteli, na yeye ni mhubiri kama sisi. Yeye ndio ametulipia visa, na yeye ni mhubiri kama sisi. Na mwisho ya siku akasema kwa mkutano, kwa wiki nzima tutakuwa kwa mkutano hapa, kitu itafanyika, hakutakuwa kutoa sadaka. Nilishtuka kwa sababu mimi nilikuwa na shida ya kifedha. Sasa mhubiri mwingine kwa anasema tutaimba, tutafundishwa, tutafanya kila kitu, lakini kitu haitafanyika kwa hiyo wiki nzima, hakutatolewa sadaka. Akasema kwa sababu amepita ile kiwango, amefika, haiko kwa kiwango tena ya kupokea, iko kwa kiwango ya kutoa. Nilipoona nikajiuliza, sasa mimi niko nalia na shida ya pesa kwa mambo ya utumishi, naona shida bana. Hasa ona yeye ni mhubiri kama mimi, sasa yeye amepita kiwango ya mambo ya pesa. Kwa hiyo nikaona utumishi sio shida, shida inajifisha mahali pengine. Chochote unalia nacho, mwingine anacheka nacho. Sasa Biblia inasema Waisraeli walipomlilia Mungu kwa sababu ya Madiani, kwa sababu kwao tatizo ilikuwa Madiani, Mungu akatuma nabii. Nabii kiukweli, nimewafundisha katika somo ya kutumika kwa huduma, ni mtu ananena kwa niaba ya Mungu. Si lazima atabiri wewe Bwana ananifurahi. Ni mtu ananena kwa niaba ya Mungu. Prophetess mwenyewe anasema kwa niaba ya Mungu. Na hapa kwa sababu niko nafundisha neno ya Mungu, niko nasema kwa niaba ya Mungu. Mungu anamwambia mfalme Abimeleki, anaambia Ibrahimu ni nabii, huyo ni mtumishi wangu na ni nabii. Na ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna mahali siku Ibrahimu alitabiri. Hakuna siku mahali Ibrahimu aliambia watu maisha yao. Lakini alikuwa ananena tu kwa niaba ya Mungu. Kuna manabii wadogo, manabii wakubwa, manabii karama, manabii utumishi. Hiyo vitu yote lazima watu wafundishwe, ndio wanaweza kujua kuvitofautisha. Na Mungu alipotuma mtu anayekuja kunena kwa niaba yake, kwa sababu watoto yake wanateseka katika nchi aliyoahidi, inakuwa kama Mungu ni Mungu ambaye anawatoa katika nchi ya Misri na wapeleka katika nchi imejaa Alitaja wa Madiani kama ndio shida kwa taifa ya Israeli. Hakuna mahali popote nabii akamwambia kwamba no, unajua kama mko na shida kwa sababu Madiani iko navuna. Hakuna kuanzia mwanzo ya ujumbe ya nabii mpaka mwisho wa ujumbe wa nabii, Waisraeli walililia Mungu kwa sababu Madiani ndio kuna kuja kuvuna mali yao. Lakini kuanzia mwanzo ya message ya nabii na mwisho ya message ya nabii hakutaja Madiani. Kwa hivyo Madiani hakuwa problem. Lakini mwanzo ya ujumbe wa mtumishi wa Mungu anasema, na ukumbuke mwanzo Mungu anasema Israeli wote wakafanya dhambi kwa wakati mmoja. Kama wangefanya dhambi, Madiani asingepata nafasi na nguvu ya kuya kushughulikia mali yao. Na nabii alipokuja akawaambia, Mungu alipowatoa Misri, alipowaleta katika nchi, aliwaambia hivi, kwa sababu nchi Mungu aliwapatia Waisraeli haikuwa nchi tupu, ilikuwa na watu. Na wale watu waliokuwa kwa nchi hawakuumbwa na shetani, waliumbwa na Mungu. Sasa swali inakuwa, kwa nini Mungu atoe watu wake moja na ambia watu wa pili anawaleta wawaue wale watu wote? Aone ni makosa. Waliokuwa kwa hiyo nchi, Waferezi, Wakanana, Wayebusi, hawakuumbwa na shetani, waliumbwa na Mungu. Na kwa wakati hiyo dunia sehemu mingi tu Ilikuwa tupu, yenye haina watu. Mungu alikuwa na urahisi tu kutoa wana Israeli Misri na kuwapatia hao ardhi free, wajigawanyie, wagawanye na waishi. Lakini Mungu anawatoa kwa nchi ya watu wengine, kisha anawapeleka kwa nchi ya watu wengine, na anawaambia wale watu wote mtawakuta kule, hata kama mimi ndio niliwaumba, muwaue wote, msiache hata mtu mmoja. Kwa nini Mungu kuwa na upendeleo? Jibu ilikuwa simple, kwamba ile nchi Mungu alipatia wale watu ilikuwa nchi na asali na maziwa na baraka. Lakini hao watu walipoingia katika hiyo nchi ya baraka, pahali waabudu Mungu, wakaanza kuabudu miungu. Ndio Mungu akaona, why? Kwa nini hawa watu nimewapendelea, nimewapa sehemu tajiri, nimewapa sehemu ina kila kitu, na pahali waone uzuri ile nimewatendea wao, sasa wana pahali waniabudu mimi, wanaabudu miungu. Sasa nitachukua watu wangu moja wenyewe wanateseka Misri, wanaonijua mimi, niwalete kwa hiyo nchi, na wao wakuje kula mali ya nchi, lakini by condition wasiabudu miungu kama wale watu. Na ndio Mungu akamwambia nabii, Mungu alipowaleta aliwaambia kitu ya kwanza, msianze kulima. Kitu ya kwanza, msianze kupanda. Kitu ya panda, msianze biashara. Vunjeni kwanza madhabahu ya miungu yote ya kigeni. Kwa sababu wenyeji walitoka, lakini madhabahu ya miungu ilibaki mingi. Lakini Waisraeli kwa sababu waliteseka jangwani miaka 40, walipofika hawakutii kwanza hiyo amri. Kila mmoja akaanza kuchukua yake shamba, kujenga, kulima, kupanda. Matokeo yake wakajikuta kweli wana mashamba, wana manyumba, wana biashara, lakini wana madhabahu ya Mungu na wana madhabahu ya shetani. Na ukisikia tu taifa sema Waisraeli, mahali pote ukisoma kwa Biblia Waisraeli wanafanya dhambi, ni kusema nchi nzima iko na abudu miungu. Ndio dhambi ya general ya watu wote kwa pamoja. Na wakati wa Gideon, ni baba yake na Gideon aliweka madhabahu ya Baali. Na kuna wakati familia inafanya dhambi kwa wakati mmoja, wanaenda kanisani lakini wanatii mila za kwao, desturi za kwao, kinyume na neno ya Mungu. Kwa hiyo familia inafanya dhambi. Kuna wakati mji mzima kweli wanajua maneno ya Mungu, wanaimba, lakini wanatii desturi ya kwao kinyume na neno, wanaabudu miungu, wanafanya wote dhambi. Sasa ninapoingia katika somo ya mafundisho ya kuchambua, nataka kuijua. Na kuna watu wengi wameokoka lakini wana mazambi, mazambi ya familia, ya mila ya kwao, ni madhabahu. Kuna watu wameokoka lakini wana dhambi ya madhabahu ya nchi yao. Na naweza kupatia mfano wa madhabahu mwa simple. Kongo, wakati Mobutu alichukua Kongo akabadilisha jina akaita Zaire. Lakini Kongo hakuna Mzaire, hakuna kabila ya Mzaire. Kongo kuna kabila ya Wakongo, kuna kabila ya Waluba, kuna kabila ya Wangala, kuna kabila mbali, lakini Kongo hakuna kabila ya Mzaire. Lakini neno Zaire aliitolea wapi? Na ndio mateso imepesa wa Kongo zaidi ya miaka 30. Mobutu alipochukua nchi ya Kongo hakuwa mwanasiasa. Uasi iliingia mingi. Mkoa Kasai uasi, mkoa Katanga uasi, waasi wakawa wengi, mashariki huku uasi. Sasa Mobutu akaangalia vipi, namna gani ataweza kushinda hiyo uasi. Mobutu akaenda kwa waganga wa Misri, wanaitwa jina yao Marabu. Na walipoenda kwa waganga wa Misri, kawaambia mimi nataka hiyo vita ishe. Na ndio utakuta ukisoma ukiangalia, sikiliza, alisema kabisa waziwazi mbele ya wananchi wote, vita ikiwa na anasema kama yeye atafanya, kama kusudi amani ipatikane Kongo, iko tayari kufanya maagano na shetani. Je vais pactiser avec le diable.
Na kufanya mchezo akaenda, na alipofika kwa waganga wa Misri wakaamua kumpeleka makao makuu ya shetani hapa duniani, wakampeleka India. Na walipompeleka India, shetani ana mikoa ine. Ufunuo 12:1, shetani alipotupwa hapa duniani alijua amekuja kwa muda mchache, na alipojua amekuja kwa muda mchache akashimika utawala wake. Utawala wa shetani inaitwa jina yake magic, na magic iko tatu: red magic, white magic na black magic. Yote ni nguzo tatu ya utawala wa shetani, haitumike kwa njia moja. Black magic ni utawala wa shetani usiotaka maendeleo. Red magic ni utawala wa shetani unahusika na mambo mbili, power and money. Kama unataka kuwa mtawala katika dunia, kiongozi, lazima unadili na red magic. Kama unataka kupata pesa isiyo na upinzani ya haraka haraka, wenzako mambo yasongi, yako inasonga songa haraka, red magic. Na utawala wa tatu wa shetani, white magic, inadili na ufahamu. Ndio vitu inaitwa mateknoloji. Wanataka kujua kwa mwezi kuna nini, ndani ya bahari kuna nini, ni ndio inaleta mavitu mingi ya ufahamu ya teknoloji. Sasa shetani alipotupwa chini akagawa hapa chini mikoa ine, ana province mikoa ine. Mkoa wa kwanza wa shetani wa Efeso 6:10, wafalme wa anga. Hapo tunapita na ndege juu. Juu yake pale kuna mkoa wa kwanza wa shetani inaitwa World Astral, Monde Astral. Mkoa wa pili wa shetani kwa maji, mahali pote kuna mto, kuna ziwa, kuna bahari, ni ulimwengu, mkoa wa shetani inaitwa World Demonstration. Na kule kuna pepo mrembo mwanamke ndio kiongozi kule, anavaa mwili ya kike, lakini pepo ni roho, haina mwili, haina damu, haina mifupa. Lakini kakwambia roho ikivaa mwili inaitwa mwili kwa shughuli maalum, inaitwa body theophanic, core tipo theophanic. Na huyo pepo mwanamke mrembo jina yake anaitwa Mrs. Margaret, lakini wenzetu madhehebu mingi wanamuita Bikira Mariamu. Na mkoa wa tatu wa shetani ni makaburini, inaitwa World Pandemonium. Zehebu yote naenda kufanya ibada makaburini, hakuna mtu amekufa. Zehebu yote nazika watu ndani ya makanisa, wanafanya ibada ya kishetani, ni World Pandemonium. Mkoa ine wa shetani ni misitu na jangwa, World Kabbalistic. Najua tunashauri watu wa Mungu, sisi hatuende kuomba Mungu kwa misitu, kwa majangwa. Mungu anapatikana katika nyumba yake, nyumba ya Mungu. Sasa mkija katika nyumba yangu mkinililia, mimi nitasikia. Lakini kwa bahati mbaya watu wa Mungu, niwaambie, nahitaji kuwa natofautisha sana. Kwa Biblia kuna sehemu tatu. Inahitaji kujua Agano la Kale, inahitaji kujua Agano Jipya, ninahitaji kujua mila ya Wayahudi, Kabbalistic, Kabbalah. Na nikwambia ibada yote ya mila ya Wayahudi lazima ikuwe na vitu ine, karibu vitu ine. Na mila yote ni kinyume na neno ya Mungu, hata ni ya Waisraeli. Nikwambia ukisoma Mathayo 15 mstari wa 3, Yesu yuko anawaambia kwa nini mila ya Wayahudi ilikuwa inasema ukila bila kuosha mikono umefanya dhambi kulingana na mila zao. Na wanafunzi wa Yesu wakakula bila kuosha mikono. Ndio Mafarisayo na Masadukayo wakamwambia, kwa nini wanafunzi wako wanakula bila kuosha mikono, wanavunja desturi yetu? Na Yesu akawaambia, nani, kwa nini na nyinyi mnavunja neno ya Mungu kwa sababu ya mila yenu na desturi yenu? Kwa sababu neno ya Mungu inasema kitabu ya Kutoka 20 inasema mheshimu baba yako na mama yako, lakini mila yenu inasema ukitukana baba yako na mama yako hauna makosa yoyote. Sasa Mila yote ya Wayahudi na madhehebu mingi naitumia. Kwambia kitu ya kwanza utajua watu wanatumika na mila ya Wayahudi. Nifuate mzuri. Mhubiri aweze kuhubiri pasipokuwa na aina ya mavazi. Kikanzu kirefu, nakuta hapa naeka kakitambaa. Hii kitambaa na hii kofia inaitwa talit. Kitu inamweka mtu connection na ulimwengu ya mapepo ya nguvu za giza. Ibada ya mila ya Wayahudi haifanyike bila mishumaa, kwa sababu mishumaa inapowaka ndio inaleta connection ya haraka na nguvu za giza, mapepo. Na ndio ukienda hata hii concert ya waimbaji usiku, unakuta wanazima umeme yote, kisha wanaambia watu wote waache simu zao tochi, kwa wako wanamshabikia, kwa wanamwabudu Mungu wa mila wa Wayahudi, kwa jina yake anaitwa Shekina. Na mpaka madhehebu mingi nachukua majina ya Shekina, wanasema ni utukufu ya Mungu, lakini Shekina ni Mungu wa kike la Shekina. Sasa usikilize vizuri, narudia kwa historia ya Mobutu. Mobutu walipompeleka India, walimpeleka katika World de Monstro, ulimwengu wa maji. Na alipopelekwa katika ulimwengu wa maji, akapeleka mahitaji tatu. Hitaji ya kwanza, alitaka vita iishe Kongo nzima, na tulikuwa Wakongo, hatukuwa Wazaire. Tangu mzungu mkoloni akuje, sisi ni Wakongo. Tulipata uhuru tukiwa Wakongo mwaka 60 mpaka 72 tulikuwa Wakongo, lakini tuligeuka Wazaire mwaka 73. Na alipoenda huko akapeleka hitaji ya kwanza, anataka vita ikwisha. Akapeleka hitaji ya pili, anataka kutawala nchi kwa muda mrefu. Na akapeleka hitaji ya tatu, anataka kutawala nchi bila upinzani, vyama vya kisiasa, kwetu chama moja ya serikali. Nakwambia kwa sababu umeleta hitaji tatu, pia masharti ni tatu, itawezekana. Sharti ya kwanza wakamwambia uweze kutawala Kongo ikiwa Kongo, kwa sababu madhabahu ya Kongo ina nguvu. Wakampa pepo kwa jina yake Zena, na akaja kumweka pepo Zena katika mto Kongo. Inaanza mwanzo ya Kongo mpaka mwisho ya Kongo, na ndio wakaita Zaire. Kwa hiyo unapoita Zaire huko unaita jina ya pepo Zena. Kwa hiyo akaipatia nchi kwa mikono ya shetani. Kwa hiyo madhabahu ya shetani itawale nchi, na madhabahu ya shetani na vitu tatu. Yohana 10:10, inaiba, inaua na inaharibu. Kongo nchi tajiri kupita manchi yote dunia nzima, kila kitu kikaibwa, kila kitu kikauawa na kila kitu kikaharibiwa. Sharti ya pili wakamwambia, unataka utawale Kongo kwa muda mrefu. Wakamwambia sharti ya pili, wananchi watakuwa maskini, wewe na wale watu wanakuzingira ndio mtakuwa matajiri. Na ukishuka ukiwa kwa ndege tu uko naenda Kongo, mnakaribia airport, ukiona mji unalia, nasikia uchungu, unaona vile watu wanateseka. Wakampa sharti ya tatu kusudi kusiwe chama ya upinzani. Wakamwambia utapotoka huku India usishuke capital city, enda kuvunja madhabahu kubwa ya Kongo iliyo na nguvu, ndio utaweza kutawala Kongo. Akamwambia uende Kasai, ndio kulikuwa madhabahu ya nguvu. Alishuka Kasai akachinja wang'ombe na wambuzi wengi kufanya sherehe, lakini ni sacrifice, ibada ya kishetani. Na kuanzia hiyo siku ndio tuliitwa Wakongo, na kuanzia hiyo siku ndio kila kitu ilianza kuharibika polepole. Mimi nimeingia primary school nikiwa na miaka 5, mdogo.
72 nilisoma free. Ulikuwa naona walimu ana gari, kila mtu alikuwa anaingia shule anataka kuwa mwalimu, anataka kuwa kitu. Kaanza kuona kitu inaanza kuharibika pole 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 pole. Kwa nini? Kwa sababu nchi yote nzima ya Kongo ilikuwa imefanya dhambi, inasujudia Mungu kwa jina yake anaitwa Zena. Najua wakati wa Gideon, nchi nzima, taifa nzima ya Israeli ilikuwa inasujudia madhabahu ya baba yake ya Gideon, Mungu Bali. Ukiwa na Mungu na ukiwa na shetani hauna Mungu, una shetani. Mungu achanganye, lakini shetani anachanganya. Sasa ukisikia mahali pote kwa Biblia sasa Israeli ilifanya dhambi, jua ni matatizo ya kuabudu miungu. Sasa hiyo ndio aina ya mafundisho tunaita analytic. Na hata kwanza kuchambua, na jaribu tu kugusa kidogo, kuchambua neno moja baada ya ingine, neno moja. Na ndio matatizo ya miungu, ndio matatizo ya kufanana. Unajua kuna familia wanakuwa maskini, kuna familia wanakufa na kansa, kuna familia wanaowaka waole wake, kuna familia wazake, kuna nchi unakuta matatizo pia nchi ya kufanana, wa nchi wanakuwaka hivi. Sasa matatizo ya kufanana inaitwa hiyo, watu wamefanya dhambi, wana mungu fulani, wana miungu fulani wanasubiri. Sasa hiyo miungu ndio inafanya maisha ya watu iwe uniform, ifanane. Hata uende Marekani unajikuta huko Marekani, lakini maisha yako inafanana na ndugu zako wako Afrika. Hata uende Ulaya, lakini uko Ulaya, lakini unakutana maisha yako inafanana na ndugu yako wako kijijini. Sasa matatizo ya watu kufanana haitoke na maombi, haitoke na mafungo, haitoke na kukemea. Madhabahu ya ndogo ya shetani inavunjwa na madhabahu kubwa pekee yake ya Mungu. Sasa hiyo ni aina ya sita ya mafundisho. Napenda nimalizie leo aina ya saba, kisha Jumamosi niingie deep, nianze kuongea sasa mhubiri. Aina ya saba ya mafundisho ni tunaita mafundisho au sermon analogic ya kiukoo. Analogy, ukoo wa Yesu unaanzia Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto tatu, akazala Eri, Onani, Shela. Eri na Onani walikufa, Shela akabaki, wakazaa Obedi, Obedi wakazaa hivi, wakazaa hivi mpaka vile Yesu alizaliwa. Lakini hiyo mafundisho ya kiukoo ukiisoma polepole unaweza kupata vitu ya kufundisha watu. Mungu alikuwa anafanya kila kitu na sababu. Unakuta Mungu anapojitambulisha kwa Musa, pahali Mungu ameambia Musa, mimi ni Mungu wa Adamu, kwa sababu ndio mwanadamu wa kwanza. Pahali Mungu amwambie Musa, mimi ni Mungu wa Adamu. Lakini Mungu yuko anajitambulisha kwa Musa, ambia mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Anatambulisha ukoo, analogy. Lakini ukienda kuangalia maisha ya Ibrahim inakufunza kitu fulani. Unapoenda kuangalia maisha ya Isaka inakufunza kitu fulani. Na unapoenda kuangalia maisha ya Yakobo inakufunza kitu. Kwa lugha nyingine kuambia Musa, nakuita, nataka kutumika na wewe, lakini lifestyle yako ifanane na Ibrahim, ifanane na Isaka na ifanane na Yakobo. Nini ilikuwa special kwa maisha ya Ibrahim? Na nini ilikuwa special kwa maisha ya Isaka? Na nini ilikuwa special kwa maisha ya Yakobo? Mungu anapotuita anatuitia, maono yote ya Mungu ni international, kufikia vitu kubwa. Na kwa kufikia mambo makubwa si rahisi, si rahisi. Kila mtu anataka kufanya mambo makubwa, kila mtu anataka kufikia mambo makubwa.
Lakini kufikia mambo makubwa si rahisi. Lazima uwe na tabia ya kwanza ya Ibrahim. Wakati Mungu anamuita Ibrahim, dunia ikiwa na mwaka 1500, dunia nzima hakukuwa sehemu yoyote wanaabudu Mungu au wanajua Mungu. Dunia nzima ilikuwa inaabudu miungu mpaka baba yake na Ibrahim Tera, babu yake na Ibrahim Nauri. Ukisoma katika kitabu ya Yoshua 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4, walikuwa natumikia miungu. Kwa hiyo Ibrahimu anatoka kwa familia yenyewe, baba, babu, familia yote wanaabudu miungu Mesopotamia. Na Mungu anaongea kwa njia 14, lakini njia moja ameongea tu na watu wawili peke yake. Watu wawili peke yake ndio Mungu ameongea nao kwa njia moja, ni Musa na Yesu. Mungu aliongea nao kinywa kwa kinywa. Lakini watu wengine wote, iwe akina Ibrahim, iwe akina Daudi, iwe wale manabii wote huko unasikia na sifa kubwa, Mungu alikuwa anaongea nao kwa njia 13, aidha kwa ndoto, kwa maono, kwa mafunuo. Na unaposikia Mungu amemtokea Ibrahim sana, ukisoma Biblia utakuta njia rahisi Mungu alikuwa anatumia kwa kuongea na Ibrahim, alikuwa anaongea naye kwa ndoto. Wakati kuna lalamika juu ya watoto katika kitabu ya Mwanzo 15, na kwa sababu Mungu akamtoa Ibrahim kwa ndoto usiku, akamwambia angalia nyota, unaweza kuhesabu? Sasa siwezi. Anambia vile kualia watoto wako watakuwa hivyo zaidi ya hivyo, na akaamini. Sasa angalia mpagani fulani, mtu mwenye stori ya Mungu dunia nzima haiko kwa sasa, na wale wanaabudu Mungu na wale hawaabudu Mungu, sote tunajua Mungu iko, lakini wakati wa Ibrahimu hawakuwa najua Mungu iko. Sasa Mungu amtokee Ibrahimu kwa ndoto. Kuna ndoto ngapi tunaota na tunaamuka tunaipuuza, hatukuitilia maanani, lakini kwa Mungu alikuwa anasema na sisi. Na ndio maana Ayubu 33:14 Biblia inasema Mungu ananena na sisi kwa njia moja na njia nyingine, lakini mtu haijali, anaipuuza. Tuweke Mungu anasema na Ibrahimu kwa ndoto, na dunia nzima hawajue Mungu, hawana stori ya Mungu, hawajue Mungu. Dunia nzima, kila kabila na kila lugha wanaabudu miungu, kuanzia baba yake ni Ibrahimu Tera, babu yake ni Ibrahimu Nahori. Na Mungu alipomtokea kwa ndoto, sikia mambo, ambia toka kwenu kwa ndoto, toka kwenu, enda nchi ya mbali, na bila hata kumuonesha nchi yenyewe, enda nchi ya mbali, utapofika mimi ndio nitakuonesha ile nchi, na utapofika kule mimi nitakubariki, nitakufanya taifa kuu. Asubuhi Ibrahimu anaamka, anaambia mke wake, o Mungu amesema na mimi. Unajua inahitaji maswali mingi. Ni Mungu gani? Ni huyu Mungu wa baba yako? Hawana stori ya Mungu. Ibrahimu akaamini, akashawishi mke wake, akashawishi wafanyakazi wake, anatoka, anaacha nyumba yake, anaacha kila kitu na anaenda. Na ndio maana wanamwitaka baba wa imani. Hamuoni Mungu, anaongea tu naida kwa ndoto na anatii maneno na akaenda. Na Mungu anatumika na watu wanaamini maneno yake bila kuwa na ushawishi wa kuona vitu vya kimwili. Mambo ya kiroho ni vitu kukubali. Imani ni kukubali tu mambo yasiyoonekana. Lakini leo mambo ya imani si mambo ya imani. Watu kwa kupona wanataka kuona mafuta, wanataka kuona maji, wanataka kuona vitambaa, wanataka wasukume waanguke. Ndio ila iko mambo ya imani na si mambo ya kiroho, ni mambo ya kimwili. Vikishaonekana tu, vikisha kuwa vitu ya kuonekana, sio tena mambo ya kiroho, inakuwa mambo ya kimwili. Akaamini. Kwa hiyo Mungu anapotuita anatuitia mambo makubwa, lakini kama tunataka kuona hiyo mambo makubwa, tuwe watu tunakubali neno yake tu vile, bila kuwekea mfumo, itafanyikaje, itakuwaje, itaanzaje, tunaikubali hivyo hivyo tu. Unajua maneno ya Mungu, vitu vingine Mungu anaweza kukuambia Haina picha, haina mwelekeo. Unapiga mahesabu haishiki, unajaribu kuangalia hivi haishiki, unajaribu kuangalia hivi haishiki, lakini unaikubali hivyo hivyo tu. Na hata kama Mungu alisema na wewe mambo makubwa, lakini kama una imani, bila shaka kwa imani kila kitu inawezekana. Na Waebrania 11:6 bila shaka, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Hata tuwe wahubiri wazuri kiasi gani, hata tutoe sadaka kiasi gani, hata tufunge kiasi gani, hata tukeshe kiasi gani, hata tuimbe tuseme Mungu kwa kiasi gani, lakini bila imani hatuwezi. Na kuna watu wengi wamekwama kwa sababu hawaamini vitu Mungu aliongea nao. Kwa sababu wanaangalia hakuna, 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 hakuna. Mungu aliponiita nikiwa na miaka 15, nimetokana na familia maskini, maskini, maskini. Na Mungu alipokuwa ananiambia atakutembeza dunia nzima, familia yangu nzima hakuna mtu alikuwa na baskeli. Familia zaidi ya watoto 100, wa baba walikuwa 9, wametuzaazaa, hakuna mtu alikuwa na baskeli. Familia nzima hakuna mtu alimaliza shule. Familia nzima hakuna mtu alikuwa amepanda ndege. Yaani familia ya umaskini, madhabahu ya umaskini. Na nilienda kuambia mchungaji, alikuwa ananijua. Mchungaji alicheka, alicheka kwa sababu anajua familia yetu. Mbona Mungu mtu amenishika kwa mkono ananiita Paulo. Tumecheka, tumeenda airport, tumetembea dunia nzima, akiwa anafundisha ananishika, kisha ananiambia endelea. Mchungaji akacheka. Akaambia kwa familia yenu kuna chief? Hakuna. Kwa familia yenu kuna mtu amemaliza shule? Hakuna. Kwa familia yenu kuna mtu amepanda ndege? Hakuna. Kwa familia yenu kuna mtu kuna baskeli? Hakuna. Kaambia ndoto ya mchana. Kibinadamu alikuwa anaangalia, anapiga mahesabu, hakuna. Lakini kwa imani kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo Mungu anatembea na watu kama Ibrahim, watu wanaikubali neno yake. Na ukiikubali neno yake utajizuia na vitu mingi, wahubiri, watumishi wako wanafanya, kuuza mafuta, kuuza maji, kuuza vitambaa. Hiyo ni vitu yote watu hawaamini neno ya Mungu, wanajitengenezea njia na mifumo ya kuweza kupata pesa. Number 2, Mungu anatembea. Ambie Musa, nakuita, nataka kutumika na wewe, lakini fanana na hii familia hii. Mimi ni Mungu wa Ibrahim. Number 2, Mungu wa Isaka. Isaka nini special alifanya kwa maisha yake? Isaka ndio mtoto mwenye kwa hii dunia ni wa maajabu. Wanaenda kumtoa sadaka, ni kijana na baba akiwa mtu mzima. Kijana ana nguvu, ndio sifa ya kijana, na mzee hana tena nguvu. Baba yake anatengeneza madhabahu, anamuuliza baba yake wako nenda. Sasa baba, kuni iko, moto iko, kisu iko, lakini zabihu iko wapi? Baba akamwambia Bwana atajiletea. Walipofika, baba anatengeneza madhabahu, mtoto akiona na anajua kwa madhabahu kuwa madhabahu lazima kuwe zabihu. Baba anamshika mtu mzee. Ejua Ibrahimu mpate Isaka akiwa na miaka 100. Na hapa anapenda kwenda kumtoa Isaka iko zaidi ya miaka 18. Mtu mzee. Kwa hiyo Ibrahimu kuna zaidi ya miaka 118, mzee. Lakini mtoto akakubali ashikwe, afungwe mikono polepole, apandishwe juu ya madhabahu, na wanataka kuweka moto. Hiyo ni utiifu ya aina yake. Na ndio Mungu alimpatia Yesu jina kubwa kupita majina yote, kwa sababu alikubali kushuka, kuja kuchinjwa, kutolewa sadaka, na akatii mpaka mauti kwa msalaba. Na alipotii mauti mpaka kwa msalaba, ndio bila shaka akapata jina kubwa kupita majina yote. Mungu anapotuita, Mungu anapotuchagua, anataka kwanza tuwe watu tunatii neno, tunaamini neno lake. Lakini namba 2, mbingu inataka tuwe watiifu. Kutii ni zaidi ya kutoa sadaka. Kutii ni zaidi ya kila kitu.
Na namba 3, Yakobo. Nini Yakobo alifanya yenye ilikuwa zaidi ya yote? Yakobo alipozaliwa hata alikuwa na ahadi mingi. Mungu alimwahidi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, atakuwa mkubwa. Lakini hata atakuwa mkubwa, Yakobo alikuwa na mistake, hakuwa anafanya chochote. Anashinda kwa hema, kwa nyumba, anapiga stori ya mechi ya mpira Arsenal na Manchester, anaongelea kuhusu mastaa wa dunia, musician fulani, lakini ule unafanya kazi yake anapata kipato. Wewe unaongelea mwenzako unafanya kazi, lakini wewe hufanyi kazi. Unafikiri inakupeleka wapi? Inakusema unaongelea mchezaji fulani kunacheza timu fulani alipwa mshahara, lakini wewe unapiga story, haupati, inakusaidia ni? Ongelea maisha yako, ongelea kazi yako, ongelea kile wewe unafanya. Sasa mwisho ya siku Yakobo alikuwa anatafuta njia yote vile atakuwa mkubwa, na kaka yake aliyetoka kwa shamba, Yakobo hana kitu, ametengeneza supu yake ya dengu, anataka kula. Kaka yake akamuomba supu, ametoka kwa pori, akamwambia mdogo wangu nipe supu. Na kwa sababu Yakobo alikuwa anaona faa, sheria ilikuwa inasema ile Mungu alimpatia Musa, mzaliwa wa kwanza atapata zaidi ya 80% ya baba, mali ya baba. Hata baba azale watoto 10, watoto 9 wanapata 20%. Na mtoto mmoja mzaliwa wa kwanza anapata zaidi ya 70%. Lakini yeye alipotoka ndani ya tumbo alipenda kutoka wa kwanza ikashindikana, akakokota akaweka kwa mguu, lakini Esau akatoka mbele. Kwa hiyo alitoka ndani ya tumbo, ni mtu yuko naona faa, anaona mbali. Hata hana kitu lakini anaona mbali. Na tuna watu wengi wa Mungu wana vipaji kubwa, wana vitu vikubwa, lakini wanaviharibu kwa vitu ya upuzi, hawaone mbali, wanaharibu hapa. Masengenyo, kauzinzifu, kauzinifu, kapombe kidogo, kwa vitu ya upuzi, upuzi tu unaharibu vitu kubwa ya mbele. Na kaka alipotoka kwa pori, ana nyama, anakuta mdogo yake ametengeneza supu ya dengu. Kaambia mdogo, nahitaji chakula, sikia njaa. Mdogo akaambia supu iko pale, chakula iko hapa, lakini na masharti, kama utaniuzia uzaliwa wa kwanza. Ego iko naona faa, iko tayari hata na njaa, lakini apoteze aka kasupu kai wakati, lakini apate mali mingi yote ya baba. Na huyu kaka mwenyewe alikuwa na nafasi ya kupata kila kitu, lakini aone mbali. Na tuna watu wengi wa Mungu wameitwa na Mungu, wana vipaji vizuri, wana maono mazuri, lakini ni watu hawaone mbali, wanaona hapa karibu, wanaona vitu ya dunia, anaona chakula, anaona wanawake, anaona wanaume, anaona pombe, anaona, lakini tunahitaji kuona zaidi ya hiyo, ufalme wa Mungu. Mungu anataka kutumika na watu wanaona mbali. Ukiona mbali, kuna vitu utajizuia. Ukiona mbali, kuna vitu wengine watafanya, wewe utakataa kufanya. Ukiona mbali, hautaishi life wengine wanaishi. Daniel, Meshaki, Shadraki na Abednego walipopelekwa nchi ya kigeni, wanakuta wenyeji wanakunywa, wanafanya kila kitu, lakini wakapewa na nafasi, walienda watumwa, lakini mfalme wa Babeli akaruhusu wasomeshwe na serikali, wakatoka kwa watumwa, wamepata kibali. Na walipokuwa wanasomeshwa, wanatengenezea aina ya machakula yote kama wapagani chakula. Kuna watu hata wanapiga chakula, wanatia bia nini, wanaiweka kila kitu. Na unajua kuna watu unashangaa, akienda Marekani, akienda Ulaya, akiwa mhubiri anakuta wanakunywa na yeye anakunywa kidogo. Ni mtu aone mbali, aone. Na walipotengeneza hiyo vitu yao ya kipagani, nakumbuka nilipoenda na mzungu mmoja nje, yeye ndio alilipa tiketi yangu, yeye ndio alilipa hoteli yangu. Sasa alitaka tunapokula, yeye anakunywa pombe, anambia Biblia inasema tusinywe tusilewe. Uti Dr. Frank, you can take also. Ambia mimi haunijui. Utakunywa wewe, mimi sinywi. Akaanza kuniita mhubiri wa vijijini, wa mashambani, village. Naambia afadhali niwe mashambani, lakini kama naingia mbinguni. Sio kila kitu watu wanafanya Ndio sisi watu tumeitwa na Mungu tunafaa, tunahitaji kuona faa. Wakati waliletea Meshaki, Shadraki na Abednego vitu kama hivi, Meshaki, Shadraki, Abednego, Daniel akasema sisi hatutumia vitu kama hivi. Wakaomba akasema, mtujaribu kwa vitu kama hii na mtuangalie baada ya wiki nzima, kama tutakuwa tumekonda, afya yetu itakuwa nzuri, basi mtachange. Lakini leo watu wa Mungu kila kitu watu wanafanya. Wakuta watu wa Mungu akiona mwingine kuna mabodyguard, nena mabodyguard. Sisi tuwe na mabodyguard wa nini? Tunalindwa na malaika. Huyu mtu anataka kukulinda hii, ana nguvu gani? Ana kitu gani? Hata hajasomea jeshi, anakulinda lindaje? Na sisi vita vyetu si vya mwili na damu, sisi tunapigana na nguvu ya sasa. Ukiweka mtu mbele yako ataweza kupigana na pepo? Atashindaje? Sasa akiona huyu anafunguliwa mlango na bodyguard, kesho naye anafanya hivyo hivyo. No, tunahitaji kuona faa, kuona mali. Mungu ametuita watu, tunaweza kufundishwa na mafunzo ya aina ya kifamilia. Hiyo tu Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Kwa hiyo Ibrahimu ni imani, Isaka utiifu, Yakobo ni mtu anaona faa mbali. Kwa hiyo nimemalizia hapa, nasema nimemaliza aina saba. Ninawasihi sana, leo hakuna watu wameingia, ni mtu mmoja, lakini nawasihi Jumamosi tawashawishi nyote, tunataka kuongelea kuhusu mhubiri. Nyinyi ni wahubiri na tunataka muwe wahubiri wa baraka. Unaposimama kuongea, watu watamani kila siku kusikiliza, watu wakuwe na hamu ya kutaka fulani atafundisha. Tunajua tutabarikiwa, tutasikia kitu ya kusikia, tutabarikiwa na tutaenda viwango vingine. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.